رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين،
ذاكرين قانتين خاشعين،
مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل،
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Katika muhadhara wetu wa leo tuko kwenye aya ya pili katika Suratu Nur, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: azaniyatu, mzinifu mwanamke, wazani, na mzinifu mwanamume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja kati ya wote wawili bakora 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, isiwapelekee nyinyi utaratibu ama huruma kuwahurumia hawa wawili waliozini katika sharia ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Kwa maana lisiwapelekee La kuachia adabu hawa kusimamisha hadi ya Mwenyezi Mungu kwa mboko 100 lisiwapelekee huruma, kuwaonea imani mpaka ikawafanya musitekeleze sharia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, washuhudie adhabu yao kundi katika waumini. Kwa maana wakati wanapopigwa hadi kupigwa mboko 100, kuwe kuna kundi la waumini wa kuweza kuishuhudia adhabu hiyo, kwa maana waweko ikitekelezwa adhabu kama hiyo. Tayib. Katika aya hii ambayo tunaitafsiri leo, kwanza Mwenyezi Mungu asema azaniatu, amenchanguliza mwanamke, hakunchanguliza mwanamume. Kwa hikma gani? Kisha akasema fajlidu, hakusema fadhribu, wapigeni, akatumia fajlidu, kula wahidin minhuma mi'ata jalda. Kisha kifungu kinachosema isiwapelekee nyinyi kuwa na huruma, kuwahurumia mpaka kuata sharia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mumemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Tuangalie almufassirun, wanavyuoni wa tafsiri walivyotuzungumzia kwa nini au kwa hikma gani kwanza kuchangulizwa mwanamke kwenye hili asichangulizwe mwanamume. Asema mal hikmatu fi an yabda Allahu fi zina bil mar'ati wa fi sariqati birrajul. Pana hikma gani Mwenyezi Mungu katika uzinifu akanchanguliza mwanamke kusema azaniatu, lakini katika kujepa akanchanguliza nani? Mwanamume. Yani kwenye wizi akachangulizwa mwanamume, lakini kwenye uzinifu akachangulizwa mwanamke. Mal hikmatu fi dhalika? Wanavyuoni wa tafsiri wasema hikma ni kuwa aljawabu anna zina min almar'ati aqbahu, zina kwa mwanamke ni chafu zaidi, zina kwa mwanamke ni chafu zaidi. Wajarmahu aqbahu, pia na macheso yake au uovu wake pia ni mbaya zaidi. Lima yatarattabu alayhi, kwa yale yanayopangika juu yake, min taltikhi firashi rajuli, katika kulichefua tandiko la mwanamume. Yani mwanamke akizini wa amechefua kile kichanda cha mwanamume ama tandiko la mwanamume. Wa fasadi ansabi, na kukiharibu kizazi. Wa ilhaqi al-ar bil ashira, na kuweka aibu, kukutanisha aibu kwa familia. Kwa maana mwanamke uzinifu kwake huleta aibu kwa familia, ile familia huaibika kweli kweli. Thumma alfadhihatu binisbati lilmar'a bilhamli, kisha fedheha kwa upande wa mwanamke kutokamana na mimba. Sasa ile mimba ikidhihiri kwake huwa ni fedheha. Kwa hivyo ndio kwa hili la uzinifu kwa mwanamke ni ovu zaidi. Na angalia mwanamke atajaribu kuificha mimba, lakini suala mpaka lini? Utaificha, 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 hatimaye kila miezi ikienda na ile mimba inakuwa mara huwa tayari ishadhihiri kwake, huwa ni fedheha. Baada dhalik, hii huwa hili ni lenye kudhihiri. Kwa sababu hizi ndio akachangulizwa mwanamke kwenye tendo la zina. Mwenyezi Mungu husema azaniatu. Sababu ya kwanza. Fasariqatu, tukienda katika uchori, tukienda katika wizi, kachangulizwa asariqa. Kwa nini? Falghalibu wuquuha min arrajuli liannahu ajra'u alaiha. Mara nyingi hili la wizi hupatikana kwa mwanamume kwa sababu mwanamume mwenyewe ni shupavu kwa hilo. Yani kama kwamba hili la wizi lina uzito sana ambalo limemuelekea hudume, kwa sababu yeye ni shupavu kwenye hili.
Wa akhtar, na ni hatari zaidi. Faquddima alaiha lidhalika, akatangulizwa mwanamke kwenye uzinifu na akatangulizwa mwanamume kwenye nini? Kwenye wizi. Qurtubi asema quddimati zaniyatu fi hadhihi alaya, azania, mzinifu mwanamke amechangulizwa katika hii aya, min haithu kana fi dhalika zaman, kwa namna ilivyokuwa kwenye zama hizo, zama zilizopita ilikuwa vipi? Ilikuwa zina nisa fashin, uzinifu kwa wanawake ulikuwa umeenea, na walikuwa wazazi wa Kiarabu katika ujahilia wakiwatenda nguvu hasa wasichana kutoka kwa kitendo cha zina, bali yale makao ya wazinifu wale wanawake mumisat, wazinifu mahawara wale, kulikuwa kukitundikwa mabendera. Sasa ilikuwa mgeni yoyote akiingia kwenye kijiji akitaka nyumba ya wazinifu alikuwa akitazama bendera tu. Sasa lilikuwa la uzinifu limejihirishwa sana, kwa maana limechangazwa sana. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya mwanamke kuchangulizwa kwa hilo. Baada dhalika, katika at-tafsiru alwadhihu asema inna zina yanshau ghaliban walilmar'ati fihi dhal'u al-akbar, hii zina hutokea sana na kwa mwanamke kwenye hilo ana kiungo kikubwa sana. Kwa mwanamke kwenye hili tendo la zina uko mbele sana. Kwa nini? Angalia wanavyuoni wa tafsiri asema fakhurujuha safiratan, kutoka kwake mwanamke safira, kule kuzunguka zunguka, ile tabarruj aljahiliya alula, mutabarrijatan mutazayinatan da'iyatan linafsiha bishatta alwasaili almughriyati, huku kutoka na kujipamba pamba, kujirembesha rembesha, lapelekea zaidi kwa nafsi yake barabara za kughuri, barabara za kumdanganya mwanamume. Mwanamume hudanganyika mno kwa mwanamke shekhe, min isbaghin, kutokamana na kule kujichonga chonga mahina, jichonga chonga kwa mapiko, wa uturin, kujichiachia manukato. Wanawake wakijifutiza shekhe, akikupicha shekhe, hichi kitu kufanya kisunzi. Na mwangalia mwahisi katika mabarabara yote hatu asema, ndipo akatangulizwa mwanamke. Mwenyezi Mungu kusema azania. Na mwanamke ana itikadi nno ya kutefuta, kama ni kwa upande wa mapafyum shekhe, humuwezi mwanamke katika kutefuta zile perfume ambazo ni minalghali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tu akubabaishe, kwa sababu tu akutoe kwenye dira. Wa malabisin dhayiqa, na mavazi ya finyo. Angalia wanawake mavazi yao yamewabanabana kweli kweli. Baada ya kuwa mavazi yao hali ni hiyo, na amejifukiza barabara shekhe. Akiingia kwenye matatu, kuanzia dereva mpaka mwisho wa siti, wote hufanya dhisha kwa zile harufu zenyewe. Sasa umeona hizi zote ni alwasailul mughriya, ni barabara ambazo za mughuri mtu. Sasa huwa ni wepesi kukuvutia kwenye tendo kama hilo. Wanadharatin kulliha ighraun lishabab, na kuna mengine mengi ambao yote humughuri mabarobaro na ni fitna. Na hizi zote mwenye tafsiru alwadhih akasema ni habailu shaitan. Habailu shaitan ni kamba za shaitani. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke akikabili hukabili kwa sura za shetani, na akikupa mgongo hukupa sura za shetani. Si maana hadithi asili mwanamke ni shetani, au akikukabili huwa sizo sura zake za mwenye zile umbile lake alilopewa na Mwenyezi Mungu amegeuka kuwa shetani. Ama akikupa mgongo kwa hii taabiri aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, si maana haya, lakini ina maana ya kwamba Ona mwanamke akikukabili, ikhwatal iman, mwanamke ajitokezapo, macho ya kwanza ya mwanamume kwenye mwili wa mwanamke hulenga wapi? Hulenga kwenye sehemu za mbele, kifua, ndivyo sivyo? Kwa ukitazama kifua. Baada ya hapo mwanamke akikupa mgongo sasa ashakupita, utageuka sasa umwangalie nani? Umwangalie na nyuma alivyo. Sawa sawa, tuko katika Suratun Nur. Kwa hivyo na kila hadithi lazima tuiweke wazi vile vile. Kwa hivyo ina maana ile la wewe kumtazama kifua si tayari ni mambo ya nini au mambo ya kishetani? Ndipo Mtume asema kikabili ukabili kwa sura hiyo, na akikupa mgongo sema kwamba kwa tumemuona mbele alivyo, hebu tumwangalie na shepu yake nyuma. Baada ya kumwangalia wewe pengine ukataka na nchango kwa wengine, ukawashiria na wengine, akitokeza kiona chombo iko, chombo iko. Sasa akiambiwa hivyo mtu atamwambia chombo gani? Tashtuka, angalia. Basi tena mumwangalie kwa kuibia, mumwangalie kwa kuibia. Akikupa mgongo sasa mwanze kuzunguka kwa kuibia hivyo hivyo. Angalia na kikwetu, angalia na tedhi ilivyo, manake tedhi nyuma, alisi kadhalika. Jahazi ya kisasa. Sasa mpaka ule mwanamke pengine asikie, hasa nyinyi hutaja majahazi, lakini hajui maskini, pengine unasema hawa mabaharia hupanga safari, kumbe wazee wamekusudia chombo jahazi nani? Ni yeye. Lidhalika Mtume akasema idha aqbalatil mar'atu aqbalat ala surati shaitan, anapokabili mwanamke hukabili kwa sura za shetani, na vile vile anapokupa mgongo vile vile hukupa mgongo kwa sura za shetani, kwa kule kwamba kwa ushetani husimama kwa hapo, kama jinsi tulivyoeleza. Kwa hivyo vyote hivyo huwa ni nini? Ni vivutio. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza azaniatu, akamwanzisha yeye. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke anapojirembesha rembesha akajipamba barabara, kisha akapita kwenye gurupu la wanaume, Mtume kasemaje? Mwanamke huyo ni nani? Mzinifu. Amemuita zania. Lakini taabiri ya zania si maana uzinifu aloitwa na Mtume kwenye kujitokeza na pambo kwa wanaume astahiki yeye kupigwa mboko 100. La, hapigwi mboko 100 kwa hapo. Lakini mbona Mtume kamwita zania? Hili pia nkuunga mkono ya kuwa mpahala pake kuchangulizwa kwenye hii aya azaniatu wazani, kwa sababu mwanamke vishindo vyake ni vikubwa sana. Mwanamke vishindo vyao ni vikubwa sana, mpaka Qur'ani tukufu, ikhwatal iman, kwenye hushetani alofananishwa kwenye kukabili kwake na kwenye kutoa mgongo kwake, vitimbi vyake haki vimekuwa ni dhaifu kwetu sisi. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa dhaifu kabisa. Vitimbi vya shetani ni dhaifu, lakini angalia kwa upande wa wanawake, asemaje Mwenyezi Mungu? Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa sana. Kwa hivyo ina maana waweza kughurika wewe, na pana visa chungu nzima katika vitabu vinavyoeleza jinsi mwanamume alivyopotea hisabu kwa mwanamke, kupoteza mahesabu kabisa. Ndipo Allah tabaraka wa taala hapa akaanzisha kwa kusema azaniatu. Kisha haina maana haya tuliyozungumza kwamba wanaume bariun, kwamba wanaume wamechakasika kwa hayo. Hapana, bali mwanamume vile vile ana qistun kabirun, ana kiwango kikubwa cha madhambi, kwa sababu hili chendo huwa ni mushtarak, limeshirikiana kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini hapa amechangulizwa mwanamke kulingamana na ule wasiwasi wake na kule namna ambapo ana njia nyingi za kumughuri mwanamume. Ndipo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akanchanguliza kwenye hii aya tukufu. Baada dhalika akaweka na adhabu kabisa, akaweka adhabu. Adhabu ni kuwa wapatikanapo wanafanya hilo tendo ni kusimamishiwa hadhi ya kisheria.
Na hadi ya kisheria ni kutandikwa mboko 100 kwa kila mmoja, ikiwa ni barobaro amezini na mrembo ambaye bado hajaolewa, ama ikiwa mwanamume ameoa kisha akazini, ama mwanamke ameolewa kisha akazini chini ya isma ya mumewe, ama hata kama ameachwa. Mafhumu ikhwan, mwanipata? Mwanamume ikiwa ameoa akazini, mwanamke ameolewa na mume wake akazini, hao ni arrajm, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Sawa, mwanamke awe kuzini kwake hata baada ya kuachwa na mumewe, ameolewa kisha akaachwa, au mwanamume awe ameoa kisha basi hajaoa tena, na kul akishikwa na jarima hiyo ahukumiwa hukumu hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya tendo la zina akiwa tayari ishachangulia ndoa sahihi. Kwa hivyo rajmi inapatikana sawa mke aweko tahta ismati zauji au awe hako chini ya isma yake, lakini hukumu ya sharia yasimama pale kuwa tayari amefanya tendo la zinaa hali ya kuwa imechangulia ndoa sahihi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal akasema fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja wao mboko 100. Kasema fajlidu walam yaqul fadribu, wapigeni, hakutumia fadribu. Kwa nini? Wanavyoni wa tafsiri wanasema lilisharati, kwa sababu ya kusheria, anna algharadha min alhaddi, kwamba lengo la kuwekwa hadi, lengo la kuwekwa hadi ya kupigwa yule mzinifu, alilamu, ni ule utungu wa kupigwa umfikie, bihaithu yasilu alamuhu ila aljilds, kwa namna ambavyo ule utungu wa kile kipigo hufika kwenye ngozi. Sasa kwa kuwa kile kipigo chafika kwenye ngozi, Mwenyezi Mungu kasema fajlidu, mafhum, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kusema fajlidu, asiseme fadribu. Kwa nini? Kwa sababu ya huu uovu ukubwa wake, na ililiwe ni onyo kwa wengine watakaoshuhudia. Ikhwata al-iman, kisha Mwenyezi Mungu akasema waliyashhad wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, isiwapelekee nyinyi kuwahurumia katika sharia ya Mwenyezi Mungu mpaka mkawa mwataka kuacha kuitekeleza sharia ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo pale wasokuwa Waislamu wakasema kwamba kwa sharia ya Kiislamu ni ngumu, mpaka wakawa wanasema ya kwamba hizi hudud zilizowekwa za kupigwa mboko mzinifu, za kupigwa mawe mtu ambaye ni zan muhsan, hii ni kukeuka haki za kibinadamu. Waona ni mambo mazito kweli kweli. Si mambo mazito, ndilo ikemi na ndio nidhamu kupatikana katika dunia. Lakini angalia katika udhahiri, wewe utaona uzito wake ni hivi. Kuna wakati mwingine aweza kushikwa na kosa hili, awe ni mtoto wako, mtoto mpendaye Sheikh. Hapo baba utakuwa na fikra chungu mzima, nifanyeje mpaka hii hadi asipigwe mwanangu, na si hadi za kimchezo, na pengine amezini na ana mke, na hani mambo ambayo kwamba yamechangaa sana katika mujtama. Na we baba ujue kwamba kuwa mwanangu ameshikwa na mahakama ya sheria, hivi sasa ni kupigwa mawe mbele ya umma mpaka afe, na pengine wewe uko mbele yake, na wewe ni baba. Huruma za kuwa wewe ni mzazi ni lazima zikuingie, lakini nakwambia fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu ndio aula kuliko mama na baba katika kutekelezewa sharia yake. Kwa hivyo huwa lazima, inataka uvumilivu na inataka subra ya hali ya juu na inataka mtu ambaye ni mustaqimun fi din. Ndipo Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akatupa mfano wakati alipoiba mwanamke mmoja katika kabila la Makhzum.
ambaye ni kabila la kifahari hilo, ya kwamba kuwa kuzini itakuwa nkuiaibisha familia. Kwani uzinifu nkuiaibisha familia ikiwa familia ya kidosi, familia ya kitajiri? Uzinifu huharibu familia yoyote, hata mtu fakiri. Fakiri binti yake akipotea mahesabu wa adhana Allah, Mwenyezi Mungu atulindie mabanati wetu, huwa amekuaibisha tu. Ile aibu lazima ingie. Si lazima kwamba kuwa eti lazima uwe tajiri milionia basi binti yako akipotea mahesabu utakuwa umeiaibisha kwa ule tajiri. Hapana, hata masikini koko du pia likitokea hilo kwake pia huwa pia ni aibu. Ndipo akatolewa mjumbe ambaye ni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia nendeni kanene na Mtume aisamehe hii hadi, asikatwe mkono, kwa sababu ilikuwa hadi ya kisheria ule mwanamke nkukatwa mkono. Na ule bwana alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kenda akamwambia kuna kadhaa kuna kadhaa, na mimi nimetumwa kwako kwa tokeo kama hiyo. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali, alikuwa mkali, akasema umekuja kushufaia hadi katika hadi za Mwenyezi Mungu. Yani kwa maana umekuja wewe kama ni wakili kutetea hadi kati ya hadi za Mwenyezi Mungu. Fa wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sarakhat laqata'tu yadaha. Akaapa kusema, na apa kwa Allah, lau Fatima binti Muhammad, Fatima ni binti yake, lau Fatima binti Muhammad angekuwa ni yeye ameiba, laqata'tu yadaha, ningelikatilia mbali mkono wake. Subhanallah, Fatima ni binti yake, mkite chake, lakini Mtume katangaza wazi na watu walokuweko hapo walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuwa mkali kwa kuwa inataka kuhongwe ama kunyamaziwe ili hadi asipitishiwe almar'atul mahzuma. Kwa nini? Kwa sababu hii sharia, na sharia ya Mwenyezi Mungu ni sharia ya uadilifu, inamhukumu yoyote, bora ushikwe na hatia tu, sio kanuni feki feki. Sharia ya Mwenyezi Mungu si kanuni za binadamu. Kanuni za binadamu za takabunge saa zote, siku zote hujadiliwa. Ndipo ukaona, angalia haya mambo yaliyoko mpaka leo hakujaishi. Kumepangwa makatiba, kumepangwa makatiba, mpaka hapa tulipofika bado kuna mjadala mkubwa. Kwa nini kuna mjadala mkubwa? Kwa sababu ni kanuni zilizokaliwa na wanadamu wapungufu wenye kusahau. Mwanadamu upungufu wake umempelekea mpaka huenda akasahau kula, ambako kula kwake ni jambo azizi mno, ambao mwanadamu si wa kusahau kula, lakini huja ikamfikia dhurufu mpaka akiuliza, akamuuliza, mke wangu, kweli mimi leo saa 7 nimekula? Ah, mbona unauliza umekula? Umefanya kishawa mke hana akili yangu. Kaambia hujakula, sufuria ile mpaka sasa. Hacha. Haya, mwanadamu akufikia mpaka hadi hiyo wa kuweza kupanga achi jambo achiliwe lina hukumu dunia, ndipo ukaona siku zote mara huchengezwa sharia hii, mara hii imekuwa hivi. Lakini sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifanyiwi marekebisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharia yake haifanyiwi marekebisho kabisa, wala hakuna hata mmoja ambao utaona maslahi sasa ni hivi kwa hii sharia, si isipokuwa maslahi anayoyaona Allah Tabaraka wa Ta'ala, na yale maslahi anayoyaona katika hii hadi, billahi alaikum, ameweka kwa hikma ambazo zinarudi kwetu sisi, na ile aya ya sharia hubaki pale pale, inil hukmu illa lillahi yaqussul haqa wa huwa khairul fasilin. Hukmu ni ya Mwenyezi Mungu ambaye kila jambo analisumulia kwa haki, na yeye ni mbora wa kupambanua mambo. Umeona hukumu ya Mungu akiitoa huwa ni hukumu ya uadilifu. Yule mwenye kuipokea hukumu ya Mungu kama ni mtu ana insaf, pia husema mimi nimepata uadilifu kwa Mungu, nimepata uadilifu kwa Mungu. Wakumbuka ule msemi anavyosema katika nudhumu zake, fa in akhadta musian billadhi iqtarafat minhu alyaminu faqad aghawahu shaytan fanala adlan walam takhsar bida'atuhu faladlu shar'uka walihsanu ghufranu wa in rahimta fafadlun wasi'u karama Wa anta bilfadli hannanun wa mannanun. Huu ni mkosa. Kwenye kukosa kwake amwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, rabbahu, maana alichangulia sema rabbahu kama kusema ya Rabbi, e Mola wangu. Fa in akhadhta musian, wewe unapomchesa mkosa, mkosa likithubutu kosa lake ukamsimamishia hadi ukamtesa, billadhi iktarafat minhu lyaminu, kwa yale yalofanywa na mikono yake, basi muhurumie. Hu mwenyewe sema faqad aghawahu shaitan, ameghuriwa na shetani mpaka akafanya makosa hayo. Lakini iliposimamishwa hadi ya kisheria, kama nkupigwa mboko ama nkupigwa mawe mpaka kufa, mwenyewe huyo akasema fanala adlan, akapacha uadilifu kwa kule kukemewa, kwa kule kuadhibiwa. Walam takhsar bidaatuhu, na bidhaa yake haikuhasirika. Bidhaa ni yale makosa, na mwenye bidhaa siku zote hutaka arib, hutaka faida kwenye bidhaa yake. Sasa faida aloipacha mkosa kwa makosa yake ni kule kupatilizwa kwa kuadhibishwa, kwa sababu tayari ndiko kutohirika kwake. Ndipo watu walipotoka kwenda kwa Mtume kana kina Maiz na Alghamidia wale na wengineo kina ule Mar'atul Asif ambao wote wametajwa katika vitabu vya tafsiri, walipoenda kwa Mtume walipoa, ya Rasulallahi, nimekuja unitwahirishe, nimekuja unitwahirishe. Ina maana nikitwahirishwa kwa kupingwa mboko nimepacha uadilifu. Faladlu shar'uka wal ihsanu ghufranu, uadilifu ndiyo sharia yako Mwenyezi Mungu. Wal ihsanu, na ihsani yako, ghufranu ni kule kusamehe. Kusamehe wewe, kusamehe waja wako ndiyo ihsani kubwa kwako kwa watu. Wa in rahimta, na ukirehemu kama pengine hukupatilizwa kwa hizo hadi, fafadhlun wasi'u karama, fadhila zako ni kundufu sana na ukarimu wako ni mpana. Wa anta bilfadli hannanun wa mannanu, na wewe kwa fadhila ni hannan, ni mtaritibu, ni mannan, mwenye kutoa neema kwa wingi, kwa sababu mwenye kuzini aweza asipelekewe mkono wa sharia, asijulikane, mara akarudi kwa Mungu kwa kutubu, na Mungu akamsamehe dhambi zake, toba yake ikawa imekava zile hadi kwa kule kuwa mkono wa sharia hukufanyaje? Haukumshika. Kwa hivyo sharia ya Mwenyezi Mungu ndiyo sharia. Shar'a lakum minad-din, ndiye alowawekea nyinyi sharia katika dini hii, na sharia yake ni uadilifu. Ndipo ukaona kila la Mungu ni la uadilifu. Ndivyo sivyo ikhwa? Kila la Mungu ni la uadilifu. Hata vipimo vya Mungu ni vya uadilifu, vipimo vyetu si vya uadilifu. Ndipo hata akasifu kipimo cha siku ya Kiyama kitasimamishwa mizani ya uadilifu kabisa. Kwa hivyo lisimpelekee mtu imani ya kumuona anayetaka kutiwa adabu mwanawe basi akawa ataka kumimina. Si kama sasa, ni mara ngapi mumesikia kwamba hivi sasa suala sugu lililoko katika mujtamai wetu ni suala la drugs? Japo kuwa mambo ya kuchezeana tu, lajulikana hili suala lendavo na wahusika wajulikana, lakini watefutwao zaidi huwa ni wanyonge. Al-an wewe ushikwe airport yoyote katika nchi za Kiarabu na sampuli yoyote katika sampuli ya muhaddirat, bika shahada, bika shahada Sheikh, wanaua. Na kuua kwao hapa wamestadili kifo kwa mwenye kushikwa na muhaddirat, kwa kuwa hawa wanaleta ufisadi katika ardhi. Wakaitwabikisha aya inayosema innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfa'u min al-ardi. Kasema hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakawa wanatembea katika ardhi kwa kuleta ufisadi, an yuqattalu, wauliwe, tena wauliwe kiuzito. Kisema an yuqattalu si an yuqtalu, au yusallabu si au an yuslabu, au tuqatta si au tuqtaa, au tuqatta. Ina maana adhabu hapa Mungu ameileta kwa kishindo kweli kweli. Wakasema watu wa drugs, watu wa mafisadi, unakatwa shingo yako tu mara moja. Lakini la kustaajabisha ni kwa kuwa ikiwa mtoto ni katika royal family Ashikwe na hizo, shafaa itapatikana. Ndipo kama kuna wakati, na nafikiri kuna wajuzi zaidi wa kunishinda mimi kwa hayo, alishikwa mmoja France, alinyakwa mmoja katika watoto wakubwa wa watawala wa Saudi Arabia. Matangazo katika wasailul i'lam ilikuwa amepekewa mkono, ameshikwa na unga na hivi sasa uko kizuizini, na ambapo hiko nkinyongo tu shekha, hata katika nchi za baadhi ya nchi za kimagharibi. Haki baada ya siku mbili tatu, baada ya wiki moja, hutembea barabara za Saudia hata wasiwasi hana. Tumefahamiana kwa nini? Kwa sababu hapo huenda kikanuni, hatuendi kisheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria ya Mwenyezi Mungu, hata kama ni mtoto wa Fahad bin Abdulaziz, hata kama ni mtoto wa Amir Abdallah, sheria hata kama ni mtoto wa Sharoni, hata kama ni mtoto wa Bush, hata kama ni mtoto wa mwenye unaombusu mikono, hata kama ni mtoto wa sharifu katika masharifu wanaoidai, hata kama ni mtoto wa mtu ambaye usiku huchandika nswala angani akalala, asubuhi akachua akaswali alfajiri, kisha akaenda zake kazini, jua likitwa akachandika tena akalala. Ukishikwa na kosa kama hilo, hatuangalii uwali wako wa kulala angani wala kutembea kwako usiku kupawa mbawa na Mwenyezi Mungu, hatuangalii hilo. Unasimamishiwa hadi ya kisheria kama nkinyongo, hadi ya kisheria kama nkupigwa mboko, hadi ya kisheria kama ni kupigwa mawe. Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu ambao inamuhusu yoyote, bora ushikwe tu na sababu zifaazo kuchukuliwa hadi. Kwa hivyo hii, ndugu zanguni, ndio sharia ya Mwenyezi Mungu. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, simamisheni hadi fumba macho, mwanangu muage, bye bye, tutaonana. Pengine hivyo kunyongwa kwako wewe ndio utahara, pengine wewe huwahulia yule, pengine huwa ya kuchangulia kwenda kukungoja peponi. Umeona siri ya sharia ya Mwenyezi Mungu? Yale mahisabu unayoyaweka wewe sizo hisabu za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ikhwatal iman, wewe huwahulia mwanangu ya nini? Lakini siku zote nilipokuambia kwamba usijifanye ni mvuli mno, lakini uko uhudiriki siku zote eh? Mwanamke akupichae wenda naye eh? Umekuwa huteui shekhe, yani yoyote yoyote kwako. Nilikwambia mwanangu, sasa mfanyeje? Na hapo amewekwa kwenye jukwaa kisuudia vile, amefungwa mkono nyuma, amefungwa kitambaa, karari inasomwa. Mzee mmoja anasoma karara na chuma kisha kuwekwa na gari, ameweka mswaki wake na upanga hapo hapo. Karari inasomwa na mzee hupiga mswaki, hungoja tu. Ikiambiwa tu kifungu cha mwisho kwamba kuwa hii ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu ambayo itapitishwa leo kwa kijana kama huyu, na barua hii imewekwa saini na Fadilatu Sheikh wa signeta lake hapo, Fadilatu Sheikh, mashekhe wawili watatu wameweka saini, haya nkutekelezwa sharia. Khalas, mzee atakuzunguka hapo, ikiwa chatakikana kitwa utafanya miujiza ukitie kitwa hapa huo hukitaki. Mwenyewe ana mbinu zake, atakugonga tu kwa ule upanga chui, ukiuka kendacho mzee, kendacho huyo akufutie ule upanga wake, ule ile damu akufutie kwenye mwili wake, jibenzi la msubiri huyo, maasalam. Sasa we utalia pale, umshukuru Mola wako, pengine ndio utwahara wake. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ule mwanamke alokwenda kufanya i'tirafu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akantumilia mbinu zote. E mwanamke we, uwe ni mzima? Akamwambia Rasulullah, mimi nzima. Hebu nenda kaifikirie zaidi. Kaambia bwana we, nimezini, na baada ya kuwa nimezini na kichumbo kina mimba tayari. Hapana, pengine uliocha mwanangu. Sikuocha ya Rasulullah, nilizini. Akambembeleza, akambembeleza, ataka ile i'tirafu kamili, ili akisimamishiwa hadi iwe. Na alipokwenda alikwenda kumwambia Rasulullah, nimekuja unitwahirishe. Alienda akailea mimba mwanamke huu mpaka siku alipozaa, akarudi naye, ya Rasulullah, tayari mimi nishajifungua.
Nimekuja unifanyie, unitohirishe. Akamwambia hapana, rudi naye huyu mwana, naenda kamnyonyeshe. Basi asema huyu mwanamke akatumia hikma kwamba mimi nikienda nikimaliza kunyonyesha nikija sio likatoka jambo lingine. Alimnyonyesha mpaka kuhakikisha kwamba aweza mpaka kuchafuna vipande vya mofa, kwamba atanirudisha sasa. Alienda naye kwa Mtume na amembebea kipande cha mkate, ya Rasulullahi, tayari na nimekuja sasa unitekelezee hadi ya Mwenyezi Mungu kwangu, ikiwa ndio tohara wangu. Shekhe, watu walikuwa na imani, sio mchezo shekhe. Hatuwezi kuwaingia hiki kizazi kimepita. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Haki ya Mungu, yani hiko kifo shekhe, na mtu akao hukifuatia kifo na roho yake murtah, ambapo kama wewe ungelikimbia zako na za kuazima. Umefahamiana? Kama umehukumiwa wewe ni kifo shekhe, subhanallah, ungelikimbia. Na kama ungetiwa mikononi ile tarehe iliyowekwa kwamba kwa siku ya kunyongwa shekhe, haki ya Mungu ungekuwa sahaba. Umeshika tasubihi ndefu kushinda kimo chako na ukatoa nyasia zote. Jamani, tusameheaneni. Kweli hili jambo sikutaka kulifanya, lakini nkadari la yughni hadharu min qadarin wa idha jaa alqadaru amiya albasaru. Takuva shekhe hutoana aya na mahadithi hapo, sameheana na kupeana mikono na kubusiana. Umehukumiwa nini? Kifo tu. Subhanallah. Au kaambia wasemaje nzee, basi tukusamehe, sharia ya Mungu hii na tumekushika na ushuhuda. Wasemaje tukusamehe, hutotoka tena msikitini, utatukua funguo ndio kufungua misikiti. Wallahi utasema bilrasi wal ain, hata kuadhini taadhini mimi alaysa kadhalik, ili tu ujiepushe na ile haki. Subhanallah. Lakini jamaa sema nataka kutwahirishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua ule mtoto akampa dhamana yoyote atakao kheri ili amlee, akatimbiwa shimo kiasi cha kiuno chake. Baada dhalika yallah, akapigwa mawe, pigwa mawe mwanamke akapigwa mawe, mwanamke akapigwa mawe, mwanamke mpaka kafa. Katika